Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikufundishe ndoto sita kubwa ambazo Mungu anahitaji ufanye mabadiliko makubwa kiroho usije ukajuta baadaye. Maandiko yanasemaje? Ukisoma kitabu cha Ayubu 33:14-15, Mungu anakuambia wazi kwamba anazungumza na wewe kupitia ndoto, kupitia maono. Kwa njia kubwa ambazo Mungu huwa anaongea na sisi sana sana, karibu watu wote, ni ndoto, maono. Kwa hiyo sasa unapoota hizi ndoto sita, jua Mungu anataka ufanye mabadiliko makubwa kiroho ili usije ukaumia maishani mwako. Ndoto ya kwanza, unapoota umepoteza Biblia au Biblia yako imechanika. Biblia ni neno la Mungu. Biblia ndo Yesu mwenyewe. Unapoota umepoteza, ina maana umempoteza Yesu, umepoteza nguvu za Mungu kwenye maisha yako, umepoteza neema, umepoteza utukufu. Kwa hiyo Mungu anahitaji uchukue hatua stahiki ya kumrejea na kuanza kujitoa kwa ajili yake. Ndoto ya pili, unapoota walinzi wako wamekuacha peke yako au wamekukimbia au umepata mashambulizi na yule mlinzi wako ameuawa, au umepata mashambulizi unashangaa watu uliokuwa nao, walinzi uliokuwa nao wamekukimbia, umebaki peke yako. Ina maana majanga yatakukuta. Ina maana huna ulinzi wa Mungu kwenye maisha yako, huna kibali cha kimungu kwenye maisha yako, huna utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo Mungu anachokihitaji, anza kubadilika ili malaika wa Bwana waanze kukulinda na kukusaidia. Lakini unapoota tatu, unapoota unashambuliwa, ila wewe unaachwa peke yako na wenzako wote wanakimbia na kukuacha. Unahisi, unaona mashambulizi au vita au mavamizi, lakini wewe unashangaa unaachwa peke yako na marafiki zako wote au watu uliokuwa nao wote wanakimbia. Hiyo ni ishara ya nini? Ni ishara ya kuvamiwa, kushambuliwa, kuumizwa. Ni ishara ya kwamba wewe huna utukufu, huna ulinzi, huna baraka, huna kibali, Huna malaika wa Mungu ambaye yupo anakuzingira na kukusaidia uweze kukwepa changamoto au tatizo kwenye maisha yako. Lakini ndoto ya nne, ndoto unapoota umeshindwa kusali au kusoma Biblia. Ukiota unashindwa kusali au kuomba au kusoma Biblia, ni ishara ya roho ya vizuizi, roho ya giza, kwa sababu maandiko yanasema shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Mungu alikuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Kama tukikosa nguvu ya kusali, ina maana ni roho wa shetani yupo anachukua nafasi kubwa kwenye maisha yetu. Lakini tano, unapoota umefukuzwa kanisani. Kuota umefukuzwa kanisani, ina maana umeota umefukuzwa kwenye uwepo wa Mungu. Ina maana kama ni malaika wa Bwana, kama ni Roho Mtakatifu, kama ni nguvu za Mungu, kama ni ulinzi wa kimungu, kama ni baraka za kimungu, ina maana zimekukimbia na ina maana utaathirika. Lakini sita ni ndoto unapoota umeshindwa kukesha, kufunga au umesinzia hovyo pale ulipotaka kuomba. Unaota unashindwa kuomba na unasinzia. Hiyo ni ishara ya roho ya giza, mapepo, mashetani yanayokuondoa kwenye uwepo wa Mungu ili yakuharibie. Kwa hiyo Mungu anachokuwa anakihitaji, anahitaji uchukue hatua stahiki ya kiroho ili ulete mabadiliko makubwa na kumpinga shetani kwenye maisha yako. Unapokuwa umeota ndoto hiyo, hakikisha unachukua hatua ya kusoma Isaya 50, Isaya 44:24 hadi 25 mara 7 kwa siku 7. Ina maana Mungu atakusaidia, atakuokoa na kukubariki na kukurejesha kwenye uwepo wake. Naitwa Apostle, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.